Baada ya kukaa, baada ya mapinduzi, hii shamba akaondoka kwa pirika pirika za kimapinduzi. Baada ya kuondoka, unasikia yeye mwenyewe Fatu akenda kwa Mzee Karume mwenyewe. Alipokwenda akamwelezea hali ilivyo huku, ndio Mzee Karume akaamua akatiwe heka 3, ndo hizi aliopewa. Shirika la magereza wakawa wanajenga Ubago. Katika kujenga Ubago ndo Rais Aboud Jumbe Mwinyi akaona kutoka kule kwa magari kwenda kule kujenga, manake kujenga palikuwa mwitu tu kwa Ubago, mwitu, kazi kubwa, yani wakirudi wamechoka na nini, ili ndo akaenda kwa mwenyewe Fatu kumuomba ili wakae hapa. Wakakaa hapa wafungwa, wakakaa kama muda mrefu, yani mpaka lile jengo walipoanza kulijenga mpaka kumaliza.
Fungwa.
Baada ya kusha kumaliza, unaona, ndo wakarudi akakabidhiwa mwenyewe.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuko hapa maeneo ya Jumbi Mkorogo katika shehia hii ya Jumbi, mkoa huu wa Kusini Unguja. Tumekuja hapa, lengo ni kuzungumza na ndugu yetu hapa Mwinyi Musa Khatibu ambaye ni mkazi wa eneo hili, lakini pia anajua baadhi ya vitu ambavyo tumekuja kuvifuata hapa. Tumekuja hapa kupata historia ya eneo hili katika nyumba hii ambayo naiona hapa, ambayo inasemekana kuwa miaka ya nyuma iliwahi kuwa gereza na wafungwa walikuwa wakifungwa hapa. Lakini gereza hili hivi sasa kuna maisha ya watu wa kawaida ambao si wafungwa, yani watu wa kawaida wanaishi hapa wakiwa huru kabisa, wao na familia zao. Tumekuja kupata historia hiyo tuweze kujua nini kilitokea mpaka nyumba hii ikawa gereza, lakini pia nini kilitokea mpaka hivi sasa gereza hilo hilo watu wa kawaida wanaishi hivi sasa. Na kama nilivyokujuza mwanzo, hii ni shehia ya Jumbi, maeneo haya ya Mkorogo. Tunazungumza moja kwa moja na ndugu yetu aweze kutueleza nini hasa kinachoendelea hapa, maana huenda watu wakajiuliza kwamba inakuwaje gereza watu wa kawaida wakaishi. Mimi ni Sauti Byego, nyuma ya kamera niko na Omari Juma OJ. Naam, ndugu yangu, tuelezee hali halisi ya nyumba hii ambayo hivi sasa watu wanaishi kawaida, lakini zamani inasemekana kuwa wafungwa walikuwa wakiishi hapa, yani ilikuwa ni kama gereza. Tupe historia kidogo kuhusiana na nyumba hii.
Historia kwamba alikuweko bibi mmoja anaitwa Fatu, ni kabila alikuwa ni Muhindi, unaona. Sasa baada ya kukaa hapa nyumba lake likawa bovu bovu, ndio akaamua kujenga hapa, unaona. Na katika kujenga hapa walikuwa kuna fundi mkuu anaitwa Ame Huseni, ndo alikuwa fundi mkuu, na mawe yaliyojengwa hapa yalikuwa yakichukuliwa, iko sehemu moja ndani hapo inaitwa Nyakurungwi, ndio yakawa anakwenda kuchukua magari yanajenga hapa. Vile vile na mchanga wa kujengewa hapa umechukuliwa, iko sehemu moja panaitwa Mchanga Mwingi, huko mlikotokea huko kuna sehemu mlipita pahala pana nyumba hivi pana mbwa mbwa, mlipita pana majibwa hivi pana na kama kigereji gereji pale, ndio mchanga uliochukuliwa wote wa kujenga nyumba hii. Nyumba hii kaijenga si kwa madhumuni ya magereza wala kwamba alikuwa hana matumaini ya kwamba itachukuliwa na serikali au shamba yake itakuja chukuliwa, yani kwa maisha yake ya baadaye yeye mwenyewe na baadaye. Lakini baada ya kukaa, baada ya mapinduzi, hii shamba akaondoka kwa pirika pirika za kimapinduzi. Baada ya kuondoka, unasikia yeye mwenyewe Fatu akenda kwa Mzee Karume mwenyewe. Alipokwenda akamwelezea hali ilivyo huku, ndio Mzee Karume akaamua akatiwe heka 3, ndo hizi aliopewa.
Kwamba akamwelezea kwamba bwana, nimenyang'anywa kule mali zangu.
Nimenyang'anywa yote, yani heka tatu tatu. Sasa pale paka pango, yeye akawa anadai zaidi, yani ile sehemu yake ya nyumba, yani ataishi wapi? Nyumba ushanyang'anywa, ataishi wapi? Kwa bahati Mzee Karume ni mtu mwenye imani na huruma na nini, akawaambia wafanya, yani askari au kikosi fulani kinahusika kwamba nendeni kamkatieni heka 9. Mko wangapi? Tuko watatu, Fatu, Kati na Huseni. Na huyo Huseni alikuwa ni mtoto wa kiume, yeye ndo mdogo wa mwisho katika hao watu watatu, unaona, ndo akakatiwa heka tatu tatu, yani kwa heka 9 kwa pamoja, ndo akarudia hapa. Sasa baada ya kukaa kama miaka 3 mbele au mini mpaka 5 hivi, ndio serikali au shirika la Magereza, wakawa wanajenga Ubago. Katika kujenga Ubago ndo Rais Aboud Jumbe Mwinyi akaona kutoka kule kwa magari kwenda kule kujenga, manake kujenga palikuwa mwitu tu kwa Ubago, mwitu, kazi kubwa, yani wakirudi wamechoka na nini, ili ndo akaenda kwa mwenyewe Fatu kumuomba ili wakae hapa. Wakakaa hapa wafungwa, wakakaa kama muda mrefu, yani mpaka lile jengo walipoanza kulijenga mpaka kumaliza.
Fungwa.
Baada ya kusha kumaliza, unaona, ndo wakarudi akakabidhiwa mwenyewe. Na hapa katika hilo gereza lilikuwa na umaarufu mkubwa sana, kwa sababu kuna kijana mmoja alifungwa, alikuwa mwenzangu, ni rafiki yangu sana, alikuwa mtangazaji, nafikiri mnalisikia hilo jina, na nao wanao wakubwa pa matano matano. Alikuwa ni mtangazaji mzuri sana, aliwahi kufungwa. Kwa hivyo lina historia kubwa kwa huyo mtangazaji kufungwa hapa, lina historia kubwa sana.
Sasa historia ya nyumba hii, yani ujenzi wa nyumba hii, yule mama ambaye anaitwa Fatu alijenga nyumba hii, alikuwa anafanya shughuli gani hasa katika eneo hili?
Sawa sawa. Shughuli zake bana zilikuwa kubwa zaidi, kupanda miti kama unavyoiona, kwa sababu hii miti mingi yao kaipanda mwenyewe, midoriani, mishokishoki, na zaidi alikuwa anapendelea miti miwili hii, kungumanga, yani zile pale unaziona zilizoanikwa, alafu na kuna miti sasa hivi lakini haiko buni, ambayo miti inotengenezewa kahawa, ambayo ilikuwa mingi sana, lakini yeye alikuwa anapanda miti mingi tu kama unavyoona, mishokishoki, midoriani, miembe ya kizungu, yani alikuwa zaidi yeye kilimo.
Na tumeona pale kuna jambo kidogo ulikuwa unanidokeza nje ya kamera kuhusiana na shughuli ambayo ilikuwa ikiendelea kuvunja mbata na kuchakata vitu vingine katika, imekaje kwa faida ya mtazamaji?
Faida mtazamaji kwa huko tunakotokea ni kubwa sana, kwa sababu mbata huko nyuma ilikuwa ndo uti wa mgongo wa Zanzibar. Kwa sababu zamani ilikuwa mbata nyingi sana naza kuokota. Hata mie binafsi yangu nikikwambia, sijui kama utaamini, nilikuwa naingia mwituni mimi na wenzangu, kutwa moja tunaokota nazi 200, 300, 150 kwa kutwa tu. Wakati leo taranda hata moja ya kupikia itakushinda. Sasa tulikuwa tunawauzia hawa, tunaokota kama nazi 120, 130, 140, tunauza hapa. Hiyo benki kwambia tulikuwa tukiuzia utacheka, lakini ilikuwa kubwa kwa wakati huo. Tulikuwa tukiuza nazi 1300 kwa shilingi 100. Nazi 1300 kwa shilingi 100. Yaani kwa hesabu moja inakuja 2 pesa 6. Lakini hiyo shilingi 100 ukesha kupewa wewe, yani nakuahidi kwa wiki moja huimalizi. Kwa sababu mimi nilipokuwa naanza kwenda mjini, kutoka huko kwenda mjini, gari ni pesa 4 nauli. Pesa 4. Ushafahamu. Sasa kwenye shilingi 400 kutoa pesa 4. Yaani tunakwenda mjini kama kununua nguo, kulikuwa na shati fulani zinaitwa shikibo, ambao ni shati ya hali ya juu hiyo, zilikuwa zikiitwa shikibo, ni shilingi 25. Unaona? Binafsi yangu mimi, baskeli ya mwanzo yangu mimi mwenyewe binafsi yangu, ukiacha iliyokuwa ishapandiwa, nimenunua kwa 150 mpaka 200. Alafu baadaye nikawa nanunua baskeli dukani, Rally au Phoenix, dukani kabisa, unapewa pampo spana zile 12, unapewa pampo kibao kwa 750. 750. Baskeli mpya.
Na pesa hizo ni pesa zile zile ambazo unaokota nazi unajishughulisha.
Sasa tunakuta nazo, tunajishughulisha, tunakushana kama leo 200, kesho 300, 150, 70, alafu zinahesabiwa zinafika 1300, unapewa shilingi 100. Na nazi hizo 1300 kwa kila nazi 100 turuhani mbili. Turuhani mbili. Na walikuwa wakisema, mimi hayo siyakumbuka kama yalikuweko, lakini mimi sikuyakumbuka, kwamba unamwendea mwenyewe huyu Muhindi, bwana nataka nikatafute nazi shambani mwako. Unaona? Anakupa ruhusa, alafu unakwenda kutafuta nazi, kama umepata 20, 10 zake, 10 zako. Hiyo sikukumbuka. Mimi najua unakwenda unatafuta nazi, unakuja muuzia, anakupa pesa zako, hakuna wasiwasi wote. Sasa nitakupa historia moja ni kubwa, ambayo hii kama itatoka hata kwa watu inachekesha sana. Huyu Muhindi alikuwa ana kitu kimoja kikubwa sana. Sisi wakati wa watoto tulikuwa tunamuona hana akili, mjinga, mpumbavu, sijui yukoje. Lakini baadaye, baada kuja kwa wakubwa, tukajua kwamba yule Muhindi ana akili kubwa sana na alichuma kwa mgongo wetu sisi.
Shamba hili lake mwenyewe mpaka huko. Sasa anatuambia bwana, nendeni kebeni nazi huko, kebeni nazi, shamba lake mwenyewe. Kebeni nazi huko bondeni huko mbali, msibe karibu, nendeni kebeni. Tunakwenda kuangua nazi nguvu zako, tukisha tunakuja kumuuzia kwa bei ile ile ya kawaida. Sasa sisi tulikuwa hatuelewi nini kusudio lake, sisi kumbe hatulijui.
Naona mnampiga.
Sasa baadaye tukaja kulijua kusudio lake. Kumbe tunakwenda kuangua kule, tunampelekea, kisha toa pesa mkwezi. Mkwezi hamlipi, mkushanaji hamlipi, mwenye punda wa kukusanya, wanakushana na punda wale kukushana na halipi.
Alipi.
Sasa zikisha kushanwa kule mbali, si kutakuwa na gari kule inaleta hapa, hamna.
Nani?
Nyote ile kazi kumbe mmefanya nyinyi
Nyinyi mnajua mnaenda kuiba, kumbe kwa ndio mnaenda mnaangua bure, mnapanda bure, mnabeba bure, mnamletea hapa bure, anawapa hela.
nyumbani kabisa. Na ukifika hapa nyumbani anakuambia zifue kabisa. Unafua, kisha nakupa kikapu umtilie ndani. Yaani sasa imekuwa ile faida yote kakushana. Kushafahamu? Sasa pale tumekuja kujua mwisho, kumbe huyu alikuwa anatufanyia kwa mpango fulani.
Yaani alikuwa anaepuka zile gharama za mpandaji, mkwezi, mbebaji, mfuaji.
Yote anakuambia hilo ni tendo alikuwa anifanye na wafanyaji si. Tunakwenda kwa tena tunafurahi, tunapita hapo watatu wane mako njoo njoo njoo, kebeni nazi, mnakaa mnazurura tu, hamna kazi yoyote. Kebeni nazi huko. Tena nakufuateni, sasa hakikisha hapa mbali, unaona anakuachieni anarudi. Tena tunaangua kule, tunaleta hapa, tunafua kila kitu, kisha anatupa kama pesa 8, pesa 6, kwa sababu nazi 1300 tulikuwa tukiuza kwa shilingi 100. Sasa utakuta nazi 50 nini itakuwa kama pesa 2, pesa lakini ile ile ilikuwa inakidhi. Inakidhi hiyo.
Kwa hiyo bwana, issue ambayo inazungumziwa hapa ni kwamba kama tunavyojua kuna namna ambavyo gharama za kuendesha kila kitu zinakuwepo. Kulikuwa na gharama ya mpandaji katika shamba lake mwenyewe Bi Fatma. Kulikuwa na gharama ya mpandaji, mkusanaji yule, kulikuwa na gharama pia ya mbebaji kutoka sehemu ambapo nazi zinatoka mpaka kufika hapa, lakini pia kuna gharama ile ya mfuaji.
Kushanaji akishaangua kule kuna ufuaji
Zote hizi alizifikiria sana, akaona hapa cha msingi ni kuwafanya kwamba kama sioni hivi, ya kwamba vijana nendeni mkaibe nazi, shamba lake mwenyewe, lakini anawaruhusu ya kwamba nendeni mkaibe nazi. Kwa hiyo mkienda kule kuiba nazi, nyinyi mnajua mnaiba, mnampiga muhindi, kumbe yeye ndiye ambaye anapata nafuu zaidi kuepuka zile gharama zote, ikiwemo na usafiri wa kuleta nazi hapa kwa gari. Ambapo mkileta hapa mnamalizia, mnafua hapa, mnamkabidhi, yeye anawapa pesa, mnaondoka. Ndio kila siku walikuwa wanafanya hivyo, kwa mujibu wa ndugu yangu hapa. Ni akili kubwa sana.
kubwa ambao haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Sasa hizo mbata ambazo alikuwa akizichakata hapa, biashara yake kubwa ilikuwa ni hipi? Anaipeleka wapi?
Sokoni kwenye RCC ya serikalini. Serikalini kabisa alikuwa anapeleka. Hakuna kama karafuu kupita magendo hivi nini, mbata ilikuwa haina magendo. Zinapelekwa RCC, anauza na pesa zake, na ilikuwa si hapa tu, mwingi tu. Hata pale palikuwa pana shimo la mbata lilikuwa la Mswahili, sio yeye. Zilikuwa mbata zinapelekwa sokoni.
Yeye ndio alikuwa maarufu kwa sababu alikuwa ni tajiri kidogo.
Yeye alikuwa maarufu na Koani au Mwera kulikuwa mmoja anaitwa Kalbani. Yeye ndio alikuwa maarufu kwa sababu Kalbani alikuwa siku unopeleka mbata yeye anatangazia kama wiki nzima kwamba mbata zisipelekwe siku fulani, anapeleka yeye. Kwa maana hiyo kutwa anapeleka yeye tu.
Sasa turudi katika kitendo cha serikali sasa kusema kwamba eneo hili sasa tuwaweke wafungwa. Walimuomba. Na yeye alichukuliaje swala hilo?
Baada kuombwa. Hilo swala mbona lilikubali na serikali ikachukua, hakufanyiwa nguvu. Hilo swala halikwenda kwa nguvu. Alikwenda wakamuomba, unaona, baada ya kumuomba akalitoa kwa uradhi wake. Nafikiri kulikuwa na shu fulani, yani pesa fulani kama kodi. Kama kodi lilikuwa si la utatanishi wala si la nguvu wala si la lazima.
Wafungwa walikuwa wakiishi hapa na walikuwa wakiendesha shughuli kama kawaida zile kazi kazi, au walikuwa wao kazi yao ni
Wakiishi hapa. Hapa zilikuwa haziendi kazi zao, ila ni usafi tu. Yani hapa ulikuwa unafanyika usafi, kupika na kula basi. Kazi zao zilikuwa ni kule Ubago.
chanzo hasa cha Bi Fatu kutoka hapa ni kipi hasa?
Kuondoka hapa.
Yani ya kwamba sasa eneo hili sasa si la Bi Fatu tena, ilikuwa kuwaje mpaka?
Sawa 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 sasa. Kwa eneo hili kwamba si la Bi Fatu tena, Fatu mwenyewe alifariki. Wakati mimi nimemuona Kufariki akaweka mwanawe anaitwa Kati. Baba sikumjua. Kati akawa emelishiriki, emelidhibiti, yani emelishirikia kama yeye ni mrithi. Akakaa miaka tu. Sasa na yeye akaja akafa. Alipokuja kufa ndio yuko huyo mwanawe anaitwa Huseni. Sasa Huseni kidogo akili zake ilikuwa kidogo hivi hivi. Sasa nafikiri wakalichukua jamaa zake, au wanasema kwamba limechukuliwa jamatini kule, ndo likauzwa. Likauzwa, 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 likauzwa mpaka likafikia hivi. Kwa sababu kutoka na kwa Bikati kuuzwa mtu mpaka kununua huyu ni kama ni mtu wa saba. Na hivi sasa hivi linauzwa. Liko njiani linauzwa, lakini bei kubwa sana. Kwa hivyo kama mtu atatokea mwenye pesa mwenyewe anataka milioni 200.
Eneo ni kubwa sana ile eneo.
Si dogo, si dogo, si dogo. Milioni 200 hata kama pesa nzo kwa sababu kwa miaka 6 7 lishalipa, kwa sababu mna shokishoki, mna doriani, mna vitu kumanga pale ndo naziona zile, na miti mingine linalipa, linalipa.
Kumanga pale. Kuna marekebisho gani yaliyofanyika, yani kutokea katika uhalisia wake wa zamani na hivi sasa? Kuna kitu chochote kilirekebishwa, labda kubadilishwa, labda dirisha, bati, nini?
Hamna, hamna, hamna.
Kwa tangu miaka hiyo bado ipo hivi hivi.
Kubalika kwake kulibalika kidogo sana, kwa sababu hili lilikuwa bati mbovu sana huku. Mbovu, mbovu, mbovu ndo zikabadilishwa kidogo. Yani mara moja moja zile, na huli lilikuwa linavuja vuja, na himo sehemu zinavuja vuja ndo zimewekwa wekwa kama hizo unaona mpya sizo hizo hasa.
Zile moja moja zile.
Kwa sababu hizo za zamani zilikuwa nyembamba nzito, yani moja kuichukua sio zile sasa kama karatasi. Kwa hivyo imefanywa marekebisho, lakini si marefu, si marefu. Marekebisho makubwa yaliyofanywa hivi sasa baada ya kununua huyu, usafi ambao liko safi sana, liko safi sana, liko safi sana. Hata baada ya kununua huyu hapa uwanjani pako safi sana, palikuwa sio hivyo kuliko wale wanunuzi waliopita.
Kwa sasa hivi kuna watu wanaishi na tunaona wapo wengi kidogo. Na mchakato upoje sasa wao wanavyoishi, na hakukuwa na malalamiko yoyote kwa sababu ni jengo limetumika muda mrefu, alafu mtu kuja kuishi tu ile unajua, alafu unapata historia kwamba bwana ile eneo lilikuwa labda watu walishawahi kufungwa hapa, kulikuwa na hiki, hakukuwa na malalamiko yoyote kwamba bwana kuna hivi hivi hivi.
Hamna. Na mimi ndo mmoja katika muishiji wa hapa, na mimi ni kama balozi au ni mmoja katika mzee wa hapa ambao linapotokea tatizo lolote nalipata mie taarifa najua. Kwa maana hiyo hamna tatizo lolote au hamna, kusema kweli. Tunaishi vizuri, tunatembea vizuri, tunakwenda vizuri, wala hakuna tisho lolote lilofanyika, hamna. Mimi ningerudia kwa huyu Muhindi, alinambia yeye mwenyewe neno moja ambao mpaka hivi leo ninalo na zuri sana. Alisema kwamba ukidharau senti na shilingi utaitupa. Ukidharau senti na shilingi utaitupa. Kwa maana hiyo kwa sasa tuchukulie ukiitupa shilingi 100 na 1000 utaitupa. Sasa swala hilo baada kunambia mie, nikalichukulia kama halina maana. Lakini kuna siku moja nikaondoka Marikiti na nyumbani naenda Marikiti kuuza bidhaa zangu kama saa 11 za alfajiri. Kulikuwa na mwezi. Kufika hapo nikaikuta tungule moja. Yaani kapita mtu kisusu chake. Alaikum salam za saizi. Kisusu chake kimebomoka, zile tungule zina anguka anguka. Nikaiwacha, nikaenda mbele nikaikuta nyingine nikaiwacha, nikaenda mbele nikaikuta nyingine nikaiwacha, nikaenda mbele sasa nishafika mbali kule nikasema yule Muhindi alisema ukidharau senti na shilingi utaitupa. Je, ningeziokota mimi zile?
Zingekuwa nyingi sana.
Nikarudi. Kurudi nikaanza kuokota, nikaokota, lakini ile dharau nilipitisha kidogo ikawa nimepoteza muda. Unaona? Nikarudi nikaokota mpaka kufika barabarani mkoba nikajaza. Kwa hivyo hili ni neno labda zuri hata kwa vijana, yaani ukidharau senti shilingi utaitupa. Na alitufundisha huyu Muhindi
Na
kwamba kidogo usikidharau ndio kinofanya kingi, na hata wazee wanasema mbuyu.
ulianza.
Kwa hivyo hii mimi huyu Muhindi alikuwa na historia nzuri kusema ukweli.
Hapa ni Mkorogo Jumbi, shehia hii ya Jumbi hapa katika mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati, na hili ndilo gereza ambalo lilitumika miaka kadhaa iliyopita. Watu waliishi hapa na Maisha yaliendelea baadaye. Serikali iliomba eneo hili kwa Bi Fatu na kufanya eneo hili kama magereza na kuweka wafungwa hapa kutokea katika maeneo mbalimbali. Lakini waliishi hapa baadaye. Baada ya serikali kukamilisha mipango yake, wafungwa wale waliweza kuhama kutoka hapa na kuelekea katika magereza mengine, na hapa kukarejea kuwa katika mazingira ya kawaida, watu wakaja kuishi kama hivi ambavyo unaona shughuli zinaendelea katika maeneo haya. Watu wa kawaida wanaishi na shughuli kama unavyoona, kungumanga ndio hizo ambazo zinavunwa, na historia ya kungumanga hizo ni Bi Fatu mwenyewe ndiye ambaye alikuwa anaweza kupanda miti katika eneo hili na kuweza kuivisha kama hivyo. Lakini mpaka sasa miti ambayo imepanda Bi Fatu kama unavyoona katika eneo hili mingi bado ipo, japo mingine imeshakufa kutokana ni muda mrefu, lakini mingine bado ipo, na hiyo ambayo inanufaisha watu mpaka hivi sasa. Kutokea hapa maeneo haya ya Jumbi nilikuwa na ndugu yangu hapa ambaye yeye ameweza kutupa historia fupi kuhusiana na nyumba gereza hii ambayo ipo maeneo haya ya Jumbi katika mkoa huu wa Kusini Unguja. Nilikuwa na Omari Mohamed aka OJ. Mimi ni Sauti Byego.